Naibu wa Rais William Ruto hakuchochea ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, bali machafuko hayo yalizuka wakati mmoja katika maeneo tofauti ya nchi baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo ECK Samuel Kivuitu, huyu ambaye sasa ni marehemu, kutangaza ama kumtangaza Mwai Kibaki kuwa rais wa taifa. Basi huo ndio ushahidi ama ushahidi kutoka kwa shahidi wa pili katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto katika mahakama ya ICC. Hapo awali wakati wa ushahidi wake, mahakama iliombwa kuingilia kati baada ya madai kuibuka kuwa palikuwa na njama ya kufichua maelezo kumhusu shahidi huyu. Upande wa washukiwa pia umepinga nia ya afisi ya kiongozi wa mashtaka kuleta shahidi ambaye walikuwa hawakumtarajia.
Ilikuwa zamu ya Walter Baraza kupitia wakili wake Kibe Mungai kuwasilisha mbele ya mahakama lalama zao kuambatana na hatua ya Wizara ya Usalama wa Taifa kuwasilisha mahakamani ilani ya kukamatwa kwake na kufikishwa mbele ya mahakama ya ICC. Kero lao likiwa kuwa Baraza ambaye ni mtuhumiwa hajahusishwa katika mchakato huu tangu ilani hiyo ilipotolewa na kuwa haki zake zilizonakiliwa chini ya katiba zinakiukwa.
Honorable Mr. Justice Odunga has certified the matter as urgent.
Zaidi wakadai kwamba ICC imejaribu mara mbili kumteka nyara Baraza na kuwa wanahofia usalama wake upo hatarini. Madai yaliyovutia sikio la mahakama, huku Jaji George Odunga akimwagiza Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo kumpa usalama Baraza hadi kesi aliyowasilisha mahakamani dhidi ya kukamatwa kwake isikilizwe.
The Inspector General of Police to accord the petitioner the necessary security to ensure that no harm comes his way.
Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya kesi ya kuitaka Kenya kumkamata raia wake na kumfikisha katika mahakama ya kigeni imesikilizwa katika mahakama ya humu nchini. Na iwapo mahakama itatimiza ombi hilo, Baraza mwenye umri wa miaka 41 ataandikisha historia kwa kuwa Mkenya wa kwanza kukamatwa na kufikishwa katika mahakama ya kigeni na taifa. Haya yakiarifiwa, shahidi nambari 326 aliendelea na ushahidi wake hii leo, ambapo mahakama ilifahamishwa kuwa palikuwa na njama ya kufichua maelezo kumhusu na majaji hawa kuombwa kutoa onyo kwa wahusika. Kwenye ushahidi wake, shahidi huyu alieleza kuhusu jinsi vita vilizuka nchini baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, akidai ghasia hizo zilianza wakati mmoja katika maeneo tofauti ya nchi punde baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa katika jumba la KICC.
Who could go and identify.
Nia ya upande wa kiongozi wa mashtaka kutaka kuleta shahidi mwingine ambaye hakutarajiwa sasa pia ilitifua kivumbi na kuvutia pingamizi kutoka kwa mawakili wa washukiwa ambao walisema hawako tayari kumhoji shahidi huyo na kuwa ratiba iliyotolewa awali ndio inapaswa kufuatwa.
And if the court then was not minded to grant an adjournment because that wasn't possible, then the least worst option would be prosecution be given leave for the witness to be called to give evidence in chief, and to go back and for the defence to be given leave to recall him and cross-examine him once our investigations are where they should be.
In the world of options, that would probably be the prosecution's least preferable option.
Keep talking amongst yourself, or between yourselves, rather, amongst it should be, because Mr. Sang's also defense is involved, and see if counsel can resolve this on their own. But we'll take up the matter again tomorrow.